Amekisia na akakosea. Wapo watu wanaojifaharisha kwa rangi zao, kwa maumbile yao, kwa kabila zao, kwa koo zao, kwa mahali walipozaliwa na kuishi, kwa karat, kwa mabara hayo. Hesabu zao watu wanapiga kama Ibilisi, kwa sababu mimi niko hivi, nitakuwa bora kuliko yule alokuwa vile. Mimi nina cheo hiki, mimi siwezi kuwa duni ya yule alokuwa na cheo kile. Mimi kwa sababu ya elimu niliyokuwa nayo, mimi ni bora kuliko hao wanaonisikiliza. Mtu akawa mwenyewe tu anajipa ule ubora. Ama hapa kuna mafunzo makubwa sana. Na itizame dunia ya leo tunayoishi, yote imejaa vitu hivi, yote imejaa vitu hivi. Mahala unaposikia zogo, wewe, mimi, sisi, unatujua sisi, wewe unanijua mimi, wewe kadha, wewe kadha, sisi ndo waungwana, nyie watwana tu, sijui mnatoka wapi. Watu wanajifaharisha na makabila walokuwa nayo. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia Ansar na Muhajirin wakati walipokuwa wanataka kukamata njia kama hiyo, kulipozuka kidogo purukushani, wakati Mtume yuko pamoja na makundi ya Waislamu wote wawili, ikawa mmoja wao anawaita jamaa zake, ya lal ansar, ya lal muhajirin, jamaa zangu, qaumia, ule umimi na uqaumi, njoni jamani tusaidiane. Yao ngumi zinataka kusimama baina ya Ansar na Muhajirin, na kwa sababu kila mmoja anamuita jamaa yake, na mtu hatokubali kuona jamaa yake na kabila yake ananyanyaswa. Kwa hiyo mtu anatafuta support kutoka kwa watu wake. Bwana Mtume akasikia alipokwenda pale akasema, da'uha fa innaha muntina ma balu da'wa aljahiliya. Ile kujifaharisha kwa ukabila na kutaja vyeo vyao watu na koo zao na mbari zao, akasema ni da'wa aljahiliya, ni mwito wa kijinga. Mtu yoyote anasema mimi kabila fulani ni bora kuliko. Na hii nyinyi someni historia, mtakuta hata nchi kwa nchi ndio nchi fulani wanajiona wao ndio bora kuliko nchi fulani, watu fulani. Tizameni historia, utaona mambo ya ajabu. Naam, nchi fulani sema sisi watu fulani ni bora kuliko nchi fulani. Kwani huwajui hawa? Si wanatoka mahali fulani hawa? Kwa sababu gani? Wao hawakuwa wastaarabu au bado wamekuwa mutaakhirin. Nani aliyepanga ubora wa watu na tabaka? Msikilize Allah anasemaje: ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Enyi watu nyie, tumekuumbeni kutokamana na baba mmoja na mama mmoja, Adam, Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila, tumekufanyeni mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali, si kwa sababu huo ndo ubora wenu. Utaifa na ukabila hauna ubora wowote. Inna akramakum, hakika ubora wenu mtakaopata, alokuwa mkarimu zaidi, mbora mtukufu mbele ya Allah, atqakum, ni yule alojua haki yake mbele ya Mungu akamtii Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwenzetu utakuwa umetupita sana ukiwa wewe na Mwenyezi Mungu mahusiano yenu ni mazuri sana katika taa na takwa. Achilia mbali mapesa uliokuwa nayo, achilia mbali mbari unayotoka na jamaa ulikotoka na nchi unayotoka na vyeo ulivyokuwa navyo, hivi vyote la yujdi mata'u dunya. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai wal banin والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا. Allah anasema hizo zote tulizozitaja, mali, farasi, wanawake, mashamba, mabustani, matunda, mali na fedha na dhahabu, zote hizo mataul hayati dunia, starehe ndogo tu za hapa duniani. Na Mwenyezi Mungu huku ana mambo makubwa ambayo ametuwekea. Kwa hiyo Ibilisi ndiyo mtu wa mwanzo kumuasi Mwenyezi Mungu, ndio dhambi ya kwanza hiyo baada ya kuumbwa Adam.
Awalu maasia, historia inasema haya ndo maasia ya mwanzo baada ya kuumbwa Adam. Maasia ya mwanzo ilikuwa nini? Kibri. Na ulama wanasema kullu maasia asluha alkibr, maasia yote asli yake ni kiburi. Kiburi ndo asli ya maasia yote. Maana asingesema Ibilisi kwamba mimi ni bora kuliko yeye, hapa ndo alikuwa ameingia katika jambo linaloitwa kibri, min ausa'il abwab, milango mipana kabisa ya kibri ni mtu kumdharau mwenzake. Ibilisi hapa anamdharau Adam. Sasa ukijikuta na mtu adharau dharau, ujue kibri imekita mizizi katika moyo wako. Allahu akbar. Mtume alipoulizwa mal kibru ya Rasulullah, ni nini kibri ewe Mtume? Mtume akasema alkibru, maana ya kibri batru lhaqi wa ghamtu nnas, ni kukataa haki na kuwadharau watu. Ule ukweli unaoambiwa we ukaukataa kwa sababu zako unazozijua mwenyewe, labda alosema hana kitu, alosema hakuendeendei vizuri machoni, hajajaa kwako wewe, aliyesema ile haki anatoka mahali fulani, wewe ukakataa tu, kumbe mtu mwenyewe aliosema huyu, ukakataa tu na ni haki aliyosema ukakataa. Wa ghamtu nnas, na kuwadharau watu wengine. Ukikuta mtu ana sifa hizi za kudharau dharau, ujue kibri imeshakita mizizi. Ibilisi amelaaniwa kwa sababu ya suala zima la kibri katika moyo wake.